Kikwetu umejiwekea wewe kulingana na hili, lakini ukilikompea na Mungu unagundua hakuna mlima mrefu mbele za Mungu. Na ndio maana Mungu akasema mtu akiwa na imani ndogo sana kama vile chembe ya haradali, atawaambia mlima huu ng'oke ukatupe baharini. Hii inatufundisha hata lile jambo unaloona ni refu pana kubwa mbele za Mungu ni kitu kidogo. Mbele za Mungu hakuna kuu la kumshinda Mungu kwa kumaanisha. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Sasa kila mtu ana tatizo, lakini tunatofautiana ukubwa wa nini? Wa tatizo. Lakini jambo la pili, tunatofautiana aina ya matatizo. Aina ya matatizo. Kuna mtu kwake ndoa ni shida. Kuna mtu mpaka anashangaa, ndio maana hata ukimsikiliza anauliza, hivi inakuwaje unaolewa na mwanaume ambaye haneni kwa lugha? Inakuwaje jamani, inakuwaje? Inakuwaje? Wewe kama wewe umebahatika ni wewe tu, nyamaza. Usitushangae sisi ambao waume zetu ni waganga. Umenielewa eh? Unamkuta ni binti anafundisha semina, anashangaa, unaolewaje na mwanaume ambaye hana hela? Unaolewaje na mwanaume ambaye hajishughulishi? Inakusikiliza wewe, angalau ushukuru mume wako anajishughulisha. Sisi wenzako tuliokotaga ni mwanaume likiamka asubuhi linawasha TV, linaangalia TV na linataka chakula, na sio tu chakula, ukichelewa makofi, ile tunaliita ni mme, na hakuna kuachana na hakuna kifo. Hata ukiliombea mabaya linanenepa tu. Unanielewa lakini? Unanielewa lakini? Kwa hiyo na ndio maana nikwambie kitu, hebu sema amen. Mimi nikupe hii siri. Nikupe hii siri. Mimi namshukuru sana sana katika wanadamu, na nasema hili na yeye hata kama anasikia ama asisikie, namshukuru sana Askofu Maximilian Machumu. Namshukuru sana. Na najua tu namshukuru sana. Alinibeba nikiwa kadogo, akanitunza, akanilea, nikamtumikia Mungu nikiwa bado ni mdogo. Lakini nikwambie, kwa nini nikwambie haya? Kwenye maisha unaweza kukuta kuna kanisa lina mafundisho mazuri sana, lina maelekezo mazuri sana, ila unajiunga na rafiki ambaye yeye kwao hawana shida, yeye kwao hawalogwi. Kuna watu wengine wao hawalogwi. Sikiliza nikwambie, kuna mtu mwingine hata jana hujaomba na hujakaliwa. Hujaomba na hujakaliwa. Na ndio maana unaomba jamani, nunua kitabu cha mambo ya kushindana. Mbona mimi sishindani na sikaliwi? Kuna wengine hapa mpaka kitanda tukimiminie pipa la damu ya Yesu. Sio damu ya bavuni, pipa. Unamkuta mtu akitaka kuomba, nachukua pipa, najimwagia chumba cha watoto pipa, sebuleni pipa, bafuni. Mpaka unajiuliza hiyo damu aliyoitoa angekuwa anasikia, anaelewa mnavyotumia ovyo. Lakini kulingana na mtaa ninaoishi, kulingana na familia ninakotoka,